Toa mfano kwamba Mtume Muhammad SAW alivunja ubabe na heshima ya ukabila.
Mtume Muhammad SAW alimfanya kuwa mkuu na kiongozi katika vita aliyekuwa mtumwa yaani Hazrat Zaid bin Harith wakati jeshi lake wakiwemo masahaba makubwa kikabila na kiundugu.
Mtume Muhammad SAW alisema nini wakati wa kuhama Maka kwa upendo wa mji wake?
Ewe Maka, nakupenda sana, lakini inasikitisha ya kwamba wakazi wako hawaniruhusu kuishi hapa.
Wakati wa ushindi wa Maka, Mtume Muhammad SAW alikuwa na watu wangapi?
10,000.
Wakati Mtume Muhammad SAW alipolazimishwa kuhama Maka alikuwa na watu wangapi?
Watu wawili, yeye na Hazrat Abubakar radhiallahu anhu.
Mtume Muhammad SAW alikuwa anaupenda mji wa Maka. Alipopata ushindi wa Maka, kwa nini hakuishi huko na kurejea Madina?
Kwa sababu watu wa Madina walimsaidia hifadhi katika shida alipofukuzwa Maka.